Kuna malalamishi mengi yanayotokea ndani ya daladala kati ya hizi pande tatu au mbili, hasa hasa abiria na wale wamiliki wa daladala. Unahisi nani tatizo?
Kuna muda sisi tunakosea na kuna muda abiria wanakosea.
Tatizo linakuja kwa abiria.
Tatizo wana makonda wana ngebe sana.
Sasa kondakta kuna shida, abiria naye kwake kwa kuna shida pia.
Ila mara nyingi sana kauli chafu wanatoaga abiria, sio makondakta.
Sisi makondakta tunazaulika sana kutokana na kazi yetu tunayofanya ya ukondakta, hatujasoma.
Sisi abiria sisi ni wanyonge kwa sababu ile ni kipando cha watu mzee.
Anaweza akapanda kwenye gari anashuka sikupe nauli, mada yako anakufahamu sana.
Konda unaweza kumpa tena hela afu baadaye anakudai tena.
Nauli labda inaweza kuwa shilingi 1000 au shilingi 500, abiria akwambia na shilingi 300.
Mimi sija kupanda afu nikaingia dosti.
Hawataji vituo.
Kuna madereva walevi, kuna madereva ambao sio walevi, kuna madereva wauni, kuna madereva ambao sio wauni.
Kwa hiyo kondakta anakuja kalewa, hakuelewi na wewe mwezi kuelewana kwa sababu yeye kalewa hujalewa.
Tuonekana walevi, ila hali ya kuwa muda huo tunapakia abiria wengi wao ni walevi.
Aisee, unaweza kumkuta konda ni mchafu, kanywa pombe kalewa yani.
Na kama hujachukua nauli yako ndio imekula kwako.
Hajawahi kupanda kwenye gari akanipa 500 wala 1000. Ni hela yani akipanda kwenye gari hela yake ni 10,000 tu.
Yani kwa siku hiyo hiyo ambao umetoa nauli na chenchi yako unatakiwa uipate.
Maana msana ni kitu ni dharura. Kwa hiyo dereva mwenyewe atake au asitake.
Unaweza kumwambia bwana hapo hatushushi, ningehitaji kupanda ningepanda, sijui nini, unajua ile kauli zao.
Yule msaada kuvunja sheria. Hiyo haupo kabisa kwa sababu ile ukisema popote traffic ya kukushika unaweza ukalipa fine.
Abiria anakuwa rafiki yako pale gari ikiwa nzima inamfikisha mahala husika.
Yeye anaenda kituoni, anaenda kushtaki mzigo wangu umepotea, thamani labda 700,000.
Na sasa ukiangalia maisha yamekuwa magumu hapa. Mimi conductor siwezi kuachia shilingi 100 na wewe abiria hawezi akaachia shilingi 100.
Na kama 100 kibaki basi naweza nikasema basi poa family life. 100 kitu gani?
Mimi napakia abiria wengi. Kwa kujua kwamba ni wewe uliacha change siku nyingine ni vigumu sana.
Kwa sababu abiria sehemu ya kupanda pikipiki 5,000 anapanda kwenye gari kwa shilingi 500.
Maana hakuna conductor ambao anamka na hela kutoka nyumbani amke na hela kazini. Dereva ataniambia mimi namuibia.
Kama mimi sina kazi lakini kamdharau mwenye kazi.
Unakuta konda ananuka yani hivi anakupitia hivi dada hivi anavyodaidai hela.
Wasiojitambua tu wale ambao wanaidharau kazi yao daladala.
Kwa hiyo mimi ninachoomba makonda wawe wasafi, wasamini kazi yao.
Suruali inaenda analivuta hivi, dereva yuko mchafu, hajitambui.
Sasa yeye abiria atataka ufosi, yani sehemu anataka yeye umshushe. Sasa pale ndo ugomvi.
Anasema gari haijaa, ila kujaa kwa gari ni pale abiria anapoingia pap, mwana hapa mimi siwezi kupanda.
Makonda wanatamaa.
Ninapoona abiria najua ni pesa.
Akipisha kichwa akapita, kichwa akapita, haina shida.
Mimi siwezi kulipia, mimi nasafiri mimi kama mimi. Buti hilo lipo kwa ajili ya mizigo yetu.
Sisi tunapokimbiza gari sio kama sisi hatufi.
Sasa ile kauli anachofanya anasema piga chini abiria, piga chini abiria wote.
Watu wanachomolewa bwana sana, hususani kwenye kubanana banana hivi. Ana tunawatangazia jamani, muwe makini kwenye kuchomolewa jamani, muwe kila mtu alinde mizigo yake, angalie mifuko yake, tunawatangazia.